Kilimo tunalima mboga mboga, matunda na tuna eneo ambalo tunaliandaa kwa ajili ya viungo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeanza mradi huu nafikiri kama sababu ilikuwa pori mwanzo. Kwa hiyo toka litwe shamba nafikiri kama miaka miwili, nafikiri miwili mitatu.
Mm.
Kwa hiyo tumeanza kulisafisha, na bahati mbaya nzuri unakuja kipindi ambacho tumetoka kwenye mvua.
Mm.
Lakini bahati nzuri ukija kama hapo utapenda. Kila kitu kinakuwa kiko green na tunapanda kwa plan, lakini sasa hivi tuko katika maandalizi ya kusafisha. Na lengo letu ni kwamba kuzalisha kwa mazao ambayo tuliojipangia kwamba saa zote hapa yapatikane sokoni.
Mm.
Kwa nasar pale kiko hivi ndio tunavyofanya. Kwa mwanzo kidogo tulizani kwamba hiyo ilikuwa kuna tatizo.
Mm.
Sababu tulipanda ile papai ikawa mahitaji ni makubwa kuliko sasa uzalishaji wetu.
Mm.
Kwa hiyo tukasema sasa tuwe na magap kwenye kupanda.
Mm.
Kwa hiyo kama ile pale ina miaka miwili mfano imezeka ndio tunaitoa.
Mm. Mm.
Hii hapa tulipanda tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka jana.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunaendelea nayo, lakini pia sasa hivi mengine iko nasar kwenye jamaa mmoja wa anayetuzalisha mbegu wa Balton.
Sasa hivi iko vizuri.
Kwa sasa hivi kwa sababu tumekosa pale nasar, sababu tuna shida sana ya nasar, sababu tulisema tunatumia teknolojia ya tray, hatutumii vile vitalu vya kizamani.
Aha. Mm.
Kwa hiyo jua pia linatuletea matatizo kwenye nasar.
Mm.
Kwa hiyo plani yetu ni kujenga tunaita kitalu nyumba. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo kwa sasa ili muda usitupite, tumesema tuatike kwa watu wenzetu.
Mm. Ndo greenhouse au screen house? Greenhouse. Greenhouse.
Kwa hiyo lengo letu pale yote labda inakutana na hali ya hewa mbaya ya jua kali, inakufa pale kwenye nasa.
Mm. Mm. Mm.
Wakati unaihudumia vitu vyote, maji nini, unaifunika wakati wa mvua ili isipate maji ya mvua, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuwa si mazuri.
Mm.
Lakini tukasema kwa sababu wataalamu wetu wanatuambia kwamba ni mti mdogo, kwa hiyo unataka kulelewa kwake kidogo ni tofauti na mti mkubwa. Kwa hiyo unajua pia ulizuie jua vizuri, mvua pia ni tatizo, kwa sababu huwezi kutumia madawa makali sababu mti bado ni mdogo.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea, lakini bado tuna malengo makubwa bado hatujafikia sana. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ameshafika hapa.
Mm.
Alifika na tulimwomba Mheshimiwa Makamu akamleta, tulitembea hapa shambani, lakini naye alituahidi mambo mengi sana.
Mm.
Tunasikitika hata moja bado.
Mm. Kama yepi? Maanake wakati mwingine wanasiasa sisi ndo watendaji.
Moja lilikuwa ni swala la kuwezeshwa
Kuwezeshwa vipi?
kiuchumi.
Mafunzo.
Mfano kama tulikuwa tuna malengo kwamba nikwambia kama ni shughuli kuu ni kilimo na ufugaji. Ufugaji alishakuja Dr. Talib ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa utafiti, akatuelekeza pale kuna tatizo la uhitaji wa kuku wa nyama sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale tulipanga eneo kwa ajili ya kujenga mabanda. Kwa hiyo benki ya CRDB ilikuja kwa kutuangalizia, wakatuambia kwamba watatupa hiyo fursa, kwa maana tujenge pale mabanda, kwa sababu tunachokipata ni kile kidogodogo ambacho bado kinakwenda kwenye gharama ya uendeshaji.
Mm.
Tunataka kikubwa ili tufanye kitu, labda mabanda ya kisasa na vitu vingine na ng'ombe pia, ili kwa sababu kuna eneo pia tunaliacha ili hapa kwa ajili ya kilimo hai. Tujaanza kutumia chemical, tunatumia hizi kama samadi. Kwa hiyo tunasema tukipata labda ng'ombe wa kisasa wanne watatusaidia kuanzia na kile kilimo hai, kwa sababu mbolea bado tunatumia, tunanunua ghali sana. Kwa hiyo fursa hiyo Mheshimiwa Waziri alituahidi na akatukutanisha na hiyo taasisi, lakini mpaka leo tukaandikia tena barua, tukaambia toka mwaka jana mwezi wa 7 kwamba kulikuwa kuna hili na hili na hili. Benki ya CRDB ikaturejeshea kwamba swala lenu linafanywa kazi. Juzi pia tukaandika barua kwenda kwa afisa mdhamini uwezeshaji, lakini hatujajibiwa bado.
Mm. Uwezeshaji hapa unakusudia wa kupata mkopo.
Fursa hiyo.
Mm.
Mkopo.
Mko vizuri, kwa nini mkopo msiupate?
Na wenyewe walikuja
Mafunzo inavyoonekana mnapata.
mafunzo.
Kama Dr. Talibu kaja hapa, that means
Tano siku nne nampigia. Kuna ABCD. Basi namuongeza bi mwana shamba wangu yuko nani yuko nani. Kwa hiyo swala hilo alhamdulillah.
Swala la masoko likoje?
Lakini swala la masoko lina tatizo, lakini pia tuna
Sasa masoko msitegemee, inabidi tangu hapa ulianza kuzaa huko.
ndio.
Sasa hivi tena au mm.
Swala la masoko mpaka sasa, swala la papai sio halitupi shida sana soko, kwa sababu uzalishaji bado sio mkubwa.
Mm.
Yaani wakulima wengi hawajaingia kwenye hii biashara, na bado sisi tunaishughulikia hii wilaya.
Mm. Mm.
Sawa, na inakuwa hakuna bei elekezi. Halafu pia hata kwenda kwenye masoko pia kuna taasisi nyingine nazo zina mambo yake. Unaweza kutoka na gari vile labda, kwa sababu nilikwambia awali kwamba lengo letu ni kuisaidia jamii kupata kwamba chakula bora na himilivu.
Mm.
Kwa maana manake ni kwamba kama alikuwa ananunua nyanya kutoka Tanga labda 2000, si tumuuzie 1000, halafu iwe ni fresh zaidi, si ndio manake? Lakini pia hiyo fursa bado hatujaipata, maana kwamba tuna gari zetu zile pale za cooperative zile pale mbili, mfano tumepakia tukakusudia kwamba twende tukampe mlaji wa mwisho, lakini pia tunapata vizingiti kwenye hayo masoko, tunapata masoko sana. Lakini pia tukasema bwana, biashara igawanyike, labda tusiuze sisi wenye wetu, tukauze wenye masoko. Mwamko wa masoko pia kununua hizi bidhaa bado ni ngumu, ana hiari akachukue kutoka mainland. Hiyo elimu hiyo pia haipo, kwa sababu unakuta bado mimi naamini kwamba uzalishaji tunaofanya sisi hatujautosheleza kwenye hichi kisiwa
Mwamko wenu wa kupeleka ile ziada kwenye soko la Zanzibar ukoje?
bado, kwa sababu hiyo hatujafanya, lakini tuna wasiwasi, na tuliwahi kuongea juzi na watu wa AgriConnect walitufuata, tukaambia kwamba tuna wasiwasi na ndio ilivyo. Mimi nishaleta miche kutoka bara, mimi mwenyewe mfano nimenunua miche kutoka nanasi ile kiwango, ikafika Tanga pale. Tanga pale nikaomba baadhi ya za kodi nisamehewe, nikasafirisha kuja mkoani. Sasa nikampigia mpaka Mheshimiwa Rais, nikamwambia bwana, nina mbegu hizi, naomba kuna baadhi ya vitu nisamehewe bandarini, lakini hicho kitu hakikufanyika. Kwa hiyo tuna wasiwasi pia hata hizo bidhaa tukizitoa hapa Pemba itakuwa kuna masuala ya off-rate, kuna hichi kuna hichi. Sasa unakuta unaweza kuiuza pene kitu papai baada ya kuuza hapa 700 Pemba, unaenda kuliuza 1500 Unguja, lakini zile cost mpaka likimfika wewe mtu wa Unguja inakuwaje? Hilo pia ni tatizo. Tunataka tufanye hilo, lakini tunaamini kwamba hilo swala lipo, maana ukifika serikali inaendeshwa na barua. Maana ukienda pale unasema bwana, mimi labda katibu mkuu kaniambia nilete hapa, lakini atakwambia hakuna document yote, sisi tunajua hapa tulipe kodi ili mzigo wako uondoke. Kwa hiyo pia ni challenge bado, hakuna ule mnyororo ule kwamba mnafanya kazi labda kwa pamoja kwenu. Na mimi sio kwamba wapo leo na kwamba nawasifia, mimi nina kawaida na si leo tushazungumza sana kwamba naamini kwenda hospitali ya serikali kwa sababu unakutana na daktari ambaye anaijua ngozi ikoje kuitibu. Sio daktari ambaye anatibu ngozi, atibu tumbo, atibu kichwa, daktari huyo mmoja. Ndio hospitali za private zilivyo. Lakini hospitali ya serikali unaambiwa daktari kazi yake ni macho tu. Kwa mara nyingi nawatumilia bwana shamba na bibi shamba wa serikali. Sasa taasisi zilizopo kama mfano TAHA na hizo nyingine, unamkuta labda bwana shamba mmoja anakijua kitunguu maji huyo, anakijua hivi, labda katoka tu hata ile elimu ya kutosha hana. Kwa sababu mimi nishapata hasara nyingi sana kwa kupitia taasisi ya TAHA. Hata akiwepo hapa mimi naweza kuambia. Anakuja huyu bwana shamba huyu anakuambia hicho kitu hapana. Akija mwingine anakuambia hicho, akakuelekeza nani? Hicho hapana. Ndio maana singine naweka mpaka group. Naambia wafanyakazi wangu hapa, naambia akija huyu akitoa maelekezo, aandike asaini hapa kwamba katoa maelekezo gani.
Nataka nikusaidie kitu basi.
Ndio.
Umechelewa kwa sababu ushaanza kuzeeka, huu ni mwaka 3.5.
Upi huo? Ah, hujafika mwaka 3.5.
Kweli?
Tarehe 16 mwezi wa 4 ndio umepandwa.
Utie panga hapa litokeze huko upande wa pili.
Sawa?
Alafu chana zaidi ya futi 1.
Ndio.
Yaani litie panga hapa hapa.
Ndio.
Alafu uchane mpaka hapa. Au tuseme hapa. Hapa. Na ikibidi cross tena.
Ndio.
Si moja upige hivi, nyingine piga huko. Ukubwa ule ule. Alafu tutakuja kufuatilia siku moja.
Eh?
Fanya hivyo tunakuomba.
Haya, ushachukua nadhani kuja kwetu huku, mbali ya kwamba tumekuja, mimi katibu mkuu nimeona shughuli ambazo mnazifanya, lakini mdhamini nimekuja naye na unasema hujawahi kumuona, kwa hivyo leo umemuona.
Ndio. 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 Ndio.
Na tumeona maendeleo yenu ambayo mnayafanya, mnafanya kilimo hicho cha mboga mboga, matunda, lakini mfugaji, naona mmeona mna drip hizi, kwa kweli hizi zinasaidia sana
Ndio. Ndio. Ndio.
na bila ya maelezo, macho yetu tu tumeona kwamba mko vizuri kwenye eneo hili, na kasoro ambazo tumeziona hapa hapa, kwa bahati tumekuja na mtaalam mdhamini kashatoa elimu hapa.
Ndio.
Kwa hivyo fanya, alafu utakuja kuona ile elimu iliyopewa ya kweli au si ya kweli.
Eh.
Ikiwa ya kweli, basi ndo mtaendeleza kwenye nyakati nyingine.
Ah, sisi ndo katibu mkuu tuna utayari kwa sababu sisi kama ndio.
Basi tena ile suala la ujasiriamali, Suala la ujasiriamali ile kukabiliana na changamoto mbalimbali, hili ni sehemu.
Ndio.
Yaani ujasiriamali ukisoma wewe, basi unaambiwa ujasiriamali ni vile usivunjike moyo.
Ndio. Ndio.
Ukikuta kikwazo hichi, basi wewe kikwazo kitatue, songa mbele.
Ndio.
Kwa hivyo hata hizo changamoto unazozisema TAHA wapi, zote hizo ni sehemu ya ufanisi, kwa sababu ile changamoto ukiipata, ukiitatua ile, ni sehemu ya ufanisi.
Ndio.
Vinginevyo ndio ungebaki na ile changamoto changamoto changamoto. Ukiitatua basi wewe ndio unapata namna bora ya kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hivyo hata hizo kasoro ambazo ulizozipata hizo, wewe wakati mwingine mengi kushauri hata usizizungumze, huwezi chukua hizo, ni fursa ndo zimekuwezesha wewe kupata namna bora ya kulitatua hilo tatizo na kusonga mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo changamoto ni kwa kweli ni hata sisi hivi unavyotuona, usione tumenyooka tu hivi, tumekumbana na vikwazo vya kweli kweli, lakini kikwazo kile wewe unakichukulia kama fursa.
Ndio.
Hapa nimeteleza, hapa nimepigwa. Wakati mwingine unapigwa kwa hivyo ukipigwa, hata sisi tunaandaa ya maonesho.
Ndio.
Mimi kwa bahati nilivyoingia tu Wizara ya Kilimo ngakutana na maonesho, siyajui watu wanafanyaje. Kwa hivyo fimbo fimbo pale zikatokea, lakini sasa hivi niko vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kasoro usichukulie kwamba ni kitu kibaya.
Alhamdulillah.
Kasoro vile vile ni sehemu ya kutengeneza ile picha njema.
Sahihi na sisi tunazisemea kwa sababu kwa maana labda na wewe unapata vile vitu vya kwenda navyo.
Kwa hivyo hivyo nadhani sawa.
Kwa sababu tulitolea mfano kwenye pilipili kwa sababu kitu kimoja. Tulikuwa tuna mradi ambao tunafanya kazi na wataa pilipili kichaa. Wao walimtafuta mnunuzi. Sawa. Sisi kabla ya kulima tukajaza mikataba kwamba tunalima tunamuuzia mtu fulani. Sawa. Baada ya kulima tushavuna, athari zote zilizotokea, watu wanapata maradhi na nini, kwa sababu ni vitu ambavyo ni hatari. Toka kulima, kushughulikia, kwenye kuuza, tushapelekea kwenye bohari yao toka mwezi wa 12 stock. Hapo tunabiringishana tu, mnunuzi anasema hivi, mnunuzi anasema hivi, mpaka ugomvi mimi na TAHA. Kwa sababu gani? Nimedai haki.
Sasa kijana, yote nayajua hayo kwa sababu mimi ndo kiongozi na hizi taasisi zetu ambazo tunafanya kazi nazo sasa hivi tumejenga utamaduni wawe wanawasilisha ripoti za kila kota.
Ndio. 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 Ndio.
Na kila kota wameshakamilisha kazi wanaleta. Kwa hivyo ripoti yao ya kota fulani hili limejitokeza la soko la pilipili kichaa. Kweli kulikuwa na bei ya 7,000 kwa kilo ambayo ikaenda vizuri kwenye hatua ya mwanzo, lakini sasa kwenye hatua ya pili jamaa huyo kweli akaja akaleta lugha hizo nyingine nyingine.
Ndio.
Sasa wakati mwingine unaweza ukasa wetu, kwa sababu biashara hii ya pilipili kichaa sisi tofauti na karafuu.
Ndio.
Karafuu tunayo huko tangu sisi hatupo duniani, tunayo mpaka leo, tunabadilishana nayo mara hivi mara vile hivi, tunajipanga tunajipangua, lakini hili swala la pilipili kichaa hili jipya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa tumetafuta soko kweli na mikataba tukajaza, lakini sasa na vile vile na yeye huko soko la dunia likoje? Hata karafuu sasa hii kuna msimu tunakwenda nayo vizuri, tunaiuza kwa bei nzuri, lakini msimu mwingine, na sasa hivi karafuu inalimwa kila pahala, hata wenzetu Tanzania bara, sijui Tanga, Morogoro, wameanza kulima karafuu.
Ndio. Ndio.
Sasa hii pilipili kichaa wakati mwingine tutawalaumu TAHA, lakini TAHA na yeye ni yupo kati pale, lakini na yeye anatafuta masoko huko, sijui Kenya, sijui wapi na hivi.
Kwa nia nzuri kabisa.
Kwa hivyo kwa nia nzuri. Kwa hivyo alivyoshindwa kwa huyo ambaye tu alivyoleta leta shida, yeye hakutaka TAHA nyinyi ya kuingizeni hasara kuiuza ile pilipili kwa bei hiyo ambayo huyo walokubali kuinunua kwa 7,000, sasa hivi sijui ainunue sijui kwa 3,000 sijui 4,000, hakutaka hivyo. Kwa hivyo TAHA akaanza kuhangaika kwenda Kenya sijui kwenda wapi, na nadhani pengine tutakuja kufikia pahali. Kwa hivyo tusimchukulie kwa nia mbaya, lakini wewe lichukulie hili kama ambavyo nimekwambia mwanzo, Ni changamoto za shughuli hizi za ujasiriamali. Hizi lazima na tushukuru kwamba wewe upo huko, lakini Taha anahangaika huko, na kwa bahati mie sasa hivi sitaki, bora nisijitangaze, likawa limeganda. Nimeleta wizarani na tunashirikiana nao ili kuweza kuliweka sawa. Pengine nadhani hapa tuna tano nalisema na
Kwa tumeweka kwa ajili ya nasi tulianza ndio kwamba tunatumia kwa mfumo wa
Ni papai hiyo unakuwa kitu.
Vitunguu vinafanya vizuri sana. Yaani hapa maeneo yote hapa kuna kitunguu. Sasa hivi nakwambia bahati mbaya umekuja ambao tunasafisha shamba, lakini hapa kitunguu kote ilikuwa huku passion kote huku. Kwa sababu passion ziko nasar pia ndo tunasafisha mote na drip. Humu mote cabbage mote, yani mote ilikuwa hizi ni butternut, kule kuna zabibu. Pale hapo kuna nasi karibu miche 61.
Ile imesimama inafungua
Bahati mbaya umekuja mote sasa hivi tunafanya usafi. Nazi atachemsha.
bata tulikuwa tunauza hapa.
Hapa hapa Pemba alikuwa anauza kwa wholesale, mimi nauza kwa watu wanasambaza kwa ajili ya retail. Sana kipindi cha Ramadhani ndo tuliuza sana. Ile zabibu ndo tumeanza kuipanda.
Aha.
Ile kule zabibu.
Hebu ina muda gani zabibu?
Zabibu tulipanda labda niangalie mpaka daftari, lakini muda mdogo sana.
Nani anakuongoza kwenye kilimo kile?
Zabibu si sisi tumekata kwanza ili ziende right and left.
Tatu. Okay. Zipate kwenye trellis right now.
Alafu baadaye zisindo zishushe.
Zisiendelee kushuka sana. Mzabibu tofauti na passion eh?
Hebu tuone kidogo.
Oh yes, haijawa bushi. Haijawa bushi nzuri. Nzuri. Tatizo la mzabibu na tatizo la wakulima sisi, tunapoona mti umekuwa umegrow bushi, we are happy. Unaona tatizo? Sasa tunapokuwa happy vile, kumbe tunaharibu, kwa sababu hii mzabibu unamezwa na berries, hautakiwi uwe vegetative sana. Kwa hiyo zikidrop nyingi hizi, maana yake inakupa chance ya kugrow zaidi kuliko kuproduce.
Nimekuelewa. Ndio tunachofanya, tunafanya pruning sana.
Nzuri hii nimeona, ndio.
Si ndio maana yako unavyokusudia kwamba usilishe majani sana. Si ndio maana yake?
Nimeona iko nzuri. Nimeona iko nzuri.
Kwa ni sawa, hapa tunaenda sawa. Okay.
Wasikilizeni zaidi wataalamu.
Ndio. Tumeshavuna sana kipindi cha masika huko nyingi sana. Kwa hiyo pia tuna hapa na wanyama.
Wageni naye pia umu.
Maji yalikuwa ya nguvu usiku mchana. Kila mwanza akaja kuja. Jana.
Kama wana kizungu, lakini ni ambao hawana kero kwenye kuwalea.
Kama mchanganyiko.
Maana niliwafuga kienyeji wakanishinda, lakini hao naona hawana shida sana.
Mpata mwongozo na pesa. Na hii ni semi intensive. Lakini nikushauri tena, unaona mzambarau umefanya vipi? Huu mzambarau umefanya vizuri eh? Unaona wengi wamepitilia pale.
Na pale ndo tunaona pale nimeweka nataka kupanda mkungu wa India ule ili tuwe jivuli. So unaona pale niliweka
Ndio maana yangu.
tayari
Bora.
nilijaribu kupanda mpesha, alafu na ile mijenga ua pia nao inaota. Nitapanda hata mjenga ua. Mijenga ua vile kwa ajili ya
Hata kule kwenye boda.
na lengo nilikwambia pale awali tunatafuta fursa. Hii sio endelevu. Sababu hii bado ni loko sana.
Haya ni semi intensive hii. Haiko confined ndani ya nyumba, lakini na extend na
Kuna jamaa yeye alikuku mabata. Hatari. Na bata inasemekana kama ana spidi kubwa sana ya uzalishaji.
Kiusalama daktari nilimshauri akaniambia lazima drip midimu na mananasi yote na drip.
Lakini ni ndo anza umeanza, haijafikia hatua hiyo ya kuzaa.
Tayari tunavuna ndio. Tunaanza kukuta kwanza kuta ndimu kabisa tunavuna. Kubwa zile kabisa ambazo hazina koko.
minanasi imefika pahala pa kufuruliwa majani yote ya chini.
Ndo sasa hivi ndo tunafanya usafi moto. Tumeanza hapa, tumeenda kwenye papai. Sasa hivi tunasafisha shamba kwa ajili ya kupanda pia.
Kwa hiyo tumetoka na mvua ambayo ukipiga jembe jioni mvua.
Tumekuja na katibu na nimekuona mwenyewe. Kumbe ile ndege ilikuwa inapita angani ndio wewe yule. Ulikuwa unatuona ni?
Madam, hali yako? Upo?
Sisi kwa kumalizia, nadhani Biasha, tunashukuru tumefika na ametutembeza kwenye mpapai, tumeona kazi nzuri, tumetoa ushauri wetu. Hasa kuna mpapai mmoja dume pale tumeona uko tofauti na mipapai mingine, lakini nimekuja na mtaalamu ametoa ushauri na nimemwambia aufuate ushauri ambao tumeutoa. Tumekwenda huku mpaka kwenye mizabibu, najua sie zabibu zinalimwa Dodoma huko, lakini nasia na alao anatunawisha nawisha macho, tunaweza tukasema huko akisema na sisi tunalima hapa Pemba Mfikiwa kule kwenye ushirika wetu nao tunafanya. Tumekwenda na kiufupi, ushirika unajitahidi sana. Hatukwenda huko kuangalia haswa gharama ambazo anatumia na kipato ambacho anakipata. Nadhani kwa leo tusiende huko, lakini general, na maanake wakati mwingine mtu anafanya biashara ya uji, lakini ukaja ukamuuliza sasa, kiasi gani unatumia, sijui mkaa, sijui nini, vikombe vile, nguvu yako na nini unapata. Wakati mwingine yeye pengine anaweza akaangalia gharama za sukari, sijui kama uji wa kunde na zile kunde, basi akasema kila siku hapa mimi 10,000 naweka pembeni, kumbe kuna vitu vingine anaviwacha.
Akasahau nguvu zake.
Sasa huko leo tusende kwenye cost, sijui benefit, sijui nini analysis. Yeye mwenyewe hilo namwachia mtihani huo, ataufanyia kazi aone vipi kweli anafanya kazi. Najua nimeona kule kuna baadhi ya wafanyakazi anao na bila shaka anawalipa, lakini to the end kile kinachopatikana kweli ni faida au ni mapato tu. Otherwise sisi Wizara ya Kilimo tunawapongeza sana kwa juhudi ambazo mnaendelea nazo, na nyinyi mkifanya vizuri, basi na sisi wizara ndo tunajilabu kwamba sisi bwana tunafanya kazi kweli. Kwa hivyo na pia tunashukuru mnashirikiana na taasisi zetu hizi ambazo zinafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Kilimo. AgroConnect imezungumza TAHA, na ule ushauri ambao wakati mwingine wanautoa ukaona hausaidii, nadhani wewe usiuzungumze in negative, wewe uzungumze in positive kwamba umesaidia na imekuwa ni kama fursa katika kuimarisha shughuli zako za kilimo kwenye hatua zile zinazofuata. Na kasoro hizi ni biashara, nimemwambia mjasiriamali haswa, basi wewe hutakiwi uvunjike moyo na zile kasoro ambazo unakutana nazo, lakini zile zichukue kama fursa zikufanye ujenge future njema. Kwa hivyo sisi tunashukuru, na ishu kubwa ambayo tumechukua hapa ni ile ambayo uliwahi kumpata Mheshimiwa Waziri ya uhitaji wa uwezeshaji kupitia program hii ya uwezeshaji wakulima na haswa vijana. Na hata sasa hivi mimi ninavyozungumza, jana tumeingia makubaliano na tumezindua rasmi program ya Kilimo Tija, ambao nao kwa kweli wako vizuri, na tunalichukua hili kwa sababu focus yao Kilimo Tija zaidi iko kwenye vijana na wanawake. Hapa kikundi chenu kina wanawake wangapi
Wanawake wapo watatu, wanaume wapo wanne na watu saba, na mkubwa wao na miaka 32 ambaye ni mwanamke mwenyekiti.
na wanaume wanne? Kwa hivyo kikundi kina watu 7 ambaye ni kijana.
Mimi ndo katibu na 31.
Haya, asante. Haya basi hili tunalichukua, lakini tutalifuatilia mdhamini, na wewe ulichukue, Biasha lichukue.
Waliobakia ni watumishi. Ndio.
Hawa wameomba usaidizi, tena mkopo, sio kwamba wa kugaiwa pesa, ni mkopo, waweze kujiendeleza vizuri zaidi kwa mujibu wa mpango kazi wao.
Na wafanye vizuri zaidi kuliko sasa. Nadhani tunaona
Katibu, hii nimependa sana migomba.
migomba iko vizuri.
Nilitaka ni comment lakini kwa kweli mizuri.
Kule chini bado hujapalilia, lakini nako palilia ili nayo iwe kwenye position nzuri.
Ndio.
Na tumeona, unaona, unasikiliza we utaalamu, yale majani huyachukui kwenda ukayachoma, unayapandishia mle kwenye mashina, na hilo kwa kweli ni jambo zuri. Kwa hivyo sisi kwa kweli wizara, huu uwezeshaji tunauchukua kupitia huko CRDB, lakini kupitia Wizara ya Uwezeshaji, lakini na pia tutaangalia huku kwenye Kilimo Tija ambao tumesaini ushirikiano na makubaliano jana, kama tunaweza kupenyeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu katibu, ya hilo
Kwa hivyo
Ruzuku, lakini katika majibu alokuja sisi si miongoni mwao.
sasa hili ndio maana sijui kwa nini wakulima wengi wamewaacha.
Na wengi wanaumia hizo message.
Wale wazuri wakubwa wamewaacha, na kwa sababu hawakutushirikisha sisi kama wizara that time, wamemaliza selection ndio tukaja tuka come into an agreement ambao officially ilikuwa ni jana. Hatukuwa na nguvu nao.
Lakini mimi nadhani tulichukue kwa sababu katibu mkuu ni katibu mkuu, basi tunalitoa.
Tulichukua ndio nani
Kwa hivyo mimi nadhani na hili tunalichukua, tukipata nafasi, madam jana tumesaini, watakuja tu kwa ajili ya kujipanga kwenye
mshauri.
Na hapa tutazungumza
utekelezaji, tutaona vipi tunaweza kuwaingia.
Maana sisi kuna fikiri umekuja kuona sisi tuna utayari, na sisi kwambia tofauti na wale wakulima wengine kwamba labda unakuja kwenye shamba unaogopa kuhasidiwa hasad.
Sawa.
Sisi hatuko hivi. Sisi vijana, mabaraza vijana ameshakuja sana, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameshakuja wengi, unaona hapo wameshakuja sana.
mama zenu na dada zenu.
Sisi tunajua mtu kama akija chochote atakuwa kapewa nguvu na Mungu. Kwa hiyo sisi tunatoa fursa pia watu kuja kusoma kupitia hapa. Sasa kila tukiomba hivi vitu hapo ikawa tunawekwa nyuma kidogo, tunavunjika moyo sana, kwa sababu wenyewe wakija kama hivi, ndo kama wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu umekuja umesema kweli tuna utayari, lakini mwisho wa siku tunakuwa matokeo pia yanakuwa ni hasi. Kwa kidogo tunakuwa tunaumia sana sana sana.
Sawa, tumeshukuru. Biasha hawa vipi?
Kuna nao
Maana wanafanya vizuri, wanashirikiana na taasisi zetu.
hiyo ploti nilimshauri mie haswa hiyo ploti nilikuja hapa kaipanda ni
Zari vipi?
Sasa mradi ndivyo kila siku anatutafuta ama ni
sasa kama atakuja, akija pia nitamleta, nitakuja naye. Wale uwezeshaji mlishana nao vipi?
Uwezeshaji mara ya mwisho yani ilikuwa ni
Kwa sababu wewe ulikuwa ushafika mpaka CRDB.
nimelichukua.
mimi ndo kaniuliza, yani ilikuwa ni danadani.
Basi mdhamini atazungumza na mdhamini.
Sisi mara ya mwisho tulivyoandika barua, mimi niliandika barua kwenda CRDB kwamba kuna ABCD tunaomba, mbona hakuna mrejesho. Meneja akanipigia simu hapo hapo, umeleta barua kwa sisi, tarudi hichi. Sasa kwa maelezo ya mdomo, kama ndo katibu mkuu kanijibu hivi kwa mdomo, wakati mimi sina kitu cha kushika, na kwa ni mtihani. Sawa. Na nakala nikampelekea afisa mzami uwezeshaji. Sasa hivi nimeandika tena barua, imeenda afisa mzami uwezeshaji kwa Bifadhila, barua ipo tayari pia na dispatch pia amesign kama barua ameipokea.
Utafanikiwa, subra. Unajua mambo mengine subra.
Kwa hivyo vitu vyote mimi nimeshavifanya.
Kwa mfano kama Kilimo Tija, vikundi vingi, mimi kuna baadhi ya vikundi pia wamenipa feedback.
Ndio.
Nafikiri wanachukua kwa awamu.
Ndio.
Nilivyosema inshallah na mimi tuko pamoja anytime, wewe ukiwa na lolote na tutaendelea kukupitia.
Sisi tunajua kama ndo katibu mkuu kafika hapa, tunajua ndo mwanzo. Kwa hiyo tunaamini kwamba fursa zinakuja. Tena utatuachia alama. Ukiona kitu chochote umetufanyia kwa kupitia kwako, tutakushukuru sana.
Sawa. Sawa.
Tutajitahidi.
Na si kwetu, tunafikiri fursa nyingine zinaweza zikatoka kupitia hapa. Sisi tumeshaajiri watu wa pale Maita karibia familia 10 mpaka 20 walikuwa wanachuma pilipili kila siku, mtondo mmoja tunamlipa 5,000, mtu kuchuma ndoo mbili 10,000, hatumkopi, anamaliza, inawekwa, inaanikwa pesa yake. Wengi wanapata fursa kwa kupitia hapa.
Haya. Asante, nadhani tumefikia pahala pazuri. Haya, basi tunawatakia kila la heri.
Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu Santami bwana, tumeshaonana. Kwa hiyo simu zangu ndo zitakuwa nyingi.
Haya vizuri.
Alikuwa anakutaka sana, nikamwambia
Wasijali. Usijali.
Naambia mara ya mwisho nimekutana na mzee.
nitakuletea mdhamini na katibu.
Ndio, nashukuru.
Kwa hiyo tayari umeonana nao, hawa ndo baba viongozi wa wizara.
Pamoja. Nakushukuru.
Haya, asante.
Usijali. Tuko pamoja.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.